Vinakataa. Wa idha iftaraqna, lakini ukiviachanisha, takasurati ahadan, kuvivunja ni rahisi, kila kimoja utakivunja kwa njia rahisi sana, vitavunjika. Na sisi kama Waislamu leo, aadaul Islam wanatutafuta kwa njia nyingi sana, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tatadaa alaikumul umam kama tadaa al-akalatu ala qas'atiha, mataifa yataalikana dhidi yenu nyinyi Waislamu, mataifa mbalimbali yataalikana dhidi yenu Waislamu, kama tadaa al-akalatu ala qas'atiha, kama mfano walaji wanavyoalikana katika sahani la pilau, kwamba sahani la pilau liko katikati, alafu watu wanaalikana ili wale, na ndivyo maadui wataalikana dhidi yenu nyinyi Waislamu. Yani Uislamu na Waislamu watawekwa kati katika maidatun almustadira, ile meza ya mzunguko, alafu ada wataizunguka ile meza wakiwazungumzia Waislamu. Masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, amin qillatina yawma idhin, hatua hiyo ikifikia tutakuwa wachache sana? Mtume akawaambia, bal antum yawma idhin kathir, bali nyinyi wakati huo mtakuwa wengi sana. Walakin ghuthaun ka ghuthai sayl, lakini mtakuwa ni kama povu la bahari. Povu lile, unajua bahari ikipiga mawimbi yale, lile povu pamoja na wingi wake halina maana yoyote. Na ndivyo watavyokuwa Waislamu, hawana maana yoyote, yani wingi wao hauna maana yoyote. Na ukiangalia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Kiislamu ni kilio, ulimwengu wa Kiislamu ni kilio. Tazama Iraq ni kilio, tazama Libya ni kilio, tazama Yemen ni kilio, tazama Syria ni kilio. Idwalul Arabia, zile dola ambazo ni za Kiarabu ambazo sisi huko Afrika na Waislamu wengine tungetegemea kusimama kwao ndio msaada kwetu, leo zinaporomoka, leo zinachonganyishwa, Waislamu wanauana wao kwa wao. Almuslimu yaktulu musliman, almuslimu yadhbahu musliman, Muislamu anamuua Muislamu mwenzake, Muislamu anamchinja Muislamu mwenzake. Hadha yaqulu bismillah, anayechinja anasema bismillah. Walmadhbuh yaqulu ashhadu an la ilaha illa Allah, anayechinjwa naye anatoa shahada. Tazama, anayechinja anasema bismillah, anamtaja Mungu. Anayechinjwa anasema ashhadu an la ilaha illa Allah, naye anamtaja Mungu huyo huyo. Ni fitna kubwa ambayo iliyoingia kati ya Waislamu, ni musiba, ni msiba mkubwa ulioingia kati ya Waislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha iltaqa almuslimani bisayfayhima, watapokutana Waislamu wawili na panga zao wanapigana. Mtume ametaja panga kwa wakati ule, lakini kwa silaha zozote Waislamu wawili wamekutana wanapigana, Mtume anasema falqatilu walmaktulu fi nnar, muuaji na mwenye kuuawa wote motoni. Mtume masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, fama balu almaktuli ya Rasulullah, kwa nini aliyeuawa naye aende motoni? Aliyeua si ndiye anastahili kwenda motoni, kamuua mwenzake? Akasema innahu kana harisan ala qatli sahibi, naye pia huyu alikuwa na pupa ya kumuua mwenzake, amewaiwa yeye tu kwa ile nia. Kilahuma fi nar, wote wanakwenda motoni. Almuslimani bisayfayhima. Na hii ndio hali ambayo inatokea katika dua al-Arabia, Waislamu wanauana wao kwa wao. Ni fitna kubwa ambayo iliyoingia, na aadaul Islam wanaendelea kueneza hizo fitna za kuwagawa Waislamu kwa sababu mbalimbali. Ni kitu ambacho tunatakiwa sisi tujihadhari sana. Wahdatul umma alislamia ni kitu muhimu kuliko kitu chochote kile. Al-ikhtilafu jaiz aqlan wa shar'an, lazima tutakhtalifiana na ni lazima tukhtalifiane, ndio jambo ambalo Mungu ametuumbia kiakili na kisheria. Yani akili Mungu alivyoiumba Ameiruhusu, mimi lazima nitofautiane na wazo, nitofautiane na wewe kimawazo, fikra na kimtazamo. Ndio Mungu alivyotuumba. Wewe ukiwa na mtazamo kinyume na mimi ninavyoona, au rai yangu ikatofautiana na yako na fikra, huo si uadui. Huo si uadui. Ndio Mungu alivyotuumba. Mimi naweza nikawa na rai tofauti na wewe, wewe ukawa na rai tofauti na yangu. Huo si uadui. Fikra, mtazamo na kadhalika, si uadui. Mungu katuumba hivyo. Na kisheria pia ukienda katika Qur'an, Qur'ani pia na Sunna zinaonyesha kwamba lazima tukhtalifiane. Walidhalika khalaqahum, lazima tukhtalifiane, ndivyo tulivyoumbwa. Kwa hiyo tunaweza kukhtalifiana, lakini ikhtilafu hiyo isitupeleke katika uadui, tukaweza kufarakana. Kufarakana hukumu yake ni haramu. Wala tafarraqu, ni haramu. Kukhtalifiana inajuzu, jaiz, lakini kufarakana ni haramu. Yule akiwa katika dhehebu lile, yule akawa katika mtazamo ule, taasisi ile, kundi lile. Uislamu ni kitu kipana sana, ni kitu kipana sana, na tuko wengi, tuna firaq, tuna makundi mbalimbali katika Uislamu. Al-aimma ikhtalafu, maimamu wamekhtalifiana, masahaba ikhtalafu fi ahdi Rasulillah, wamekhtalifiana ndani ya zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Iweje sisi kutofautiana kimitazamo, kifikra, kimadhahib, iwe ni uadui? Kwa hakika ni lazima tuhakikishe kwamba wahda, umoja ni kitu cha kwanza kuliko kitu chochote kile. Mulia kicheko aadaul Islam ili waendelee kutudhuru na kutuangamiza. Idhan wahdatul umma alislamia, kwa hakika ni lazima tuhakikishe kwamba wahda, umoja ni kitu cha kwanza kuliko kitu chochote kile. Pengine ningesema masaa mawili mngeshiba kwenye eneo hilo. Tuna haja sana Waislamu warudi katika safu. Waislamu warudi katika safu. Hili ndio jambo kubwa sana. Lakini wakazi, wakati wa ishtighalat, kila mtu akawajibike katika eneo lake. Nirudie kumshukuru Imam Umar, lakini pia kuna mambo ameyasema hapa juu ya sala la Maulid na msikiti huu ni wa wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nami ninakubali kwamba Mheshimiwa Mufti nitamualika, nitamuomba na inshallah atafika hapa kwa tarehe ambayo mtaipanga. Na sijui maulidi hii ni ya usiku au mchana, maana wengi hawa usiku mnaishi maeneo tofauti.
Itakuwa na magao, itakuwa na mchana ndio viongozi wengi mtawalikwa, na kuna usiku sisi wenyewe.
Basi kati ya mchana tutawapata wengi. Mchana tutawapata wengi, usiku tutawapata madarueshi zaidi.
Allahu Akbar. Sallu ala nabi.
Kwa hiyo insha Allahu taala, na mimi nitachangia pia hiyo misahafu. Mimi nitakupa misahafu 1000. Ili tuweze kupeleka hiyo. Nadhani hata Jumatatu, Jumanne unaweza kuipata, ili tuendelee na kazi hiyo ya kueneza kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mimi nawashukuruni, nawapenda sana na tupendane kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum. Waislamu, Mwenyezi Mungu akulipeni kheri, lakini vijana naomba mgawanye maji kwa Waislamu. Kuna sadaka na katoni mbili pelekeni kwa kina mama. Kisha baada hapo inshallah nitarejesha maki kwa shekhe atupe dua lake. Basi baada ya hapo tutawanyike, lakini pia shekhe ametupatia msaada wa masahafu 1000. Allah akijalia wiki inayokuja inshallah nitakuwa mwenye kuvipata hivyo vitu. Na ndani tuna juzuu takriban 800 na tuna masahafu 30 kama na 5. Lengo letu tukusanye masahafu takriban 200 au juzuu 200, juzuu 2000 au hata 3000. Na kuna muumini ambaye alitoa juzuu 400 kasema atakamilisha zile juzuu 1000. Waislamu tuliokuwa hapa inshallah, kwa masikitiko tunatumbuana kwa masikitiko, katika zile juzuu takriban 100 zote wametoa kina mama. Tuache viongozi wangu ambao nao inshallah ni walezi wangu, wao watatoa, wameniambia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nawaomba kwa muda huu inshallah, kila Muislamu mwenye mapenzi ya kuchangia kitabu cha Allah huko vijijini, umejaliwa na Allah 20,000, 30,000, naomba sisi wenyewe tu tukimwacha shekhe misafu 1000, shekhe naongeza tunaomba tukusanye takribani juzuu muda huu, juzuu zipatazo 600, juzuu moja shilingi 400, juzuu 100 40,000. Hata ukiwa una uwezo kuchangia juzuu 100 muda huu inshallah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na vile vile inshallah tuko na ndugu zetu waandishi wa habari Global TV, hili jambo litakuwa linaruka moja kwa moja. Wakina mama kule pia wapeni, lakini inshallah nimpe shekhe wetu aje atufanyie dua. Lakini pia shekhe amesema siku ya hadhara ya Maulidi, siku ya hadhara ya Maulidi mufti atakuwepo, lakini si mufti pia nitazidi kwa nafsini kwa shekhe kumuomba na viongozi wengine, kwa sababu hadhara hii itakuwa si ya kitoto. Na siku hiyo shekhe wewe utakuwa ndio mwenye shughuli hii, tutakuwa na mgeni mzito kutoka Lagos, Nigeria. Wewe siwezi, ila wewe unaweza. Takbir. Shekhe kaanza na juzu. Shekhe kaanza na juzu. Kwamba inshallah tuoneshe mfano. Mie imamu wenu nichoka mbaya, lakini na mimi najikamua buku mbili kwangu, lakini mbakia buku 10 10. Na Global TV mwinushi live. Alafu mimi naitwa Sheikh Omar Magufuli. Babangu Sheikh hapa. Inshallah 10,000 kwa Sheikh wa kwanza. Naomba tufanye haraka haraka inshallah, huku Sheikh tukia anatuombea dua inshallah. Lakini pia Waislamu tunaye mwakilishi kutoka Taima Hospital ambaye ni mtoto wa Alhaji Dr. Sheikh Rashidi. Taima iko pale Mbagala 7. Hawa ni wapenzi wa Mtume Muhammad. Baada ya dua tukiondoka tutakuwa naye pamoja na Sheikh kama dakika mbili tatu. Kuna majambo ya kuteta. Jamani, naomba tulete sasa, nataka 10,000 10,000. Tupitishe 200,000 leo hii hapa. Takbir. Hii safu ya mbele hapa nataka inshallah. Nataka 10,000 10,000. Tunaye wazee wa TBC pale. Nazikusanya kwa wingi. Inshallah naomba tutoe 10,000 10,000, tukamilishe juzuu, tufikishe juzuu 3,000 hapa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na zitafika inshallah. Na zitafika kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Naomba tukusanyeni juzuu. Na kina mama huko leo pamoja mlitoa, lakini naomba kwenu leo at least 80,000 niipate. Zaidi sana. Haya basi nyinyi wenzangu sasa wale shilingi 5,000 5,000, twendeni kazi inshallah. Laki mbili itafika. Wenye 5,000 5,000 twendeni kazi inshallah. Wenye 5,000 5,000 naomba inshallah tujitokeze. Wenye 1,000 1,000 tujitokeze. Tujitahidini inshallah ili viongozi wetu wawahi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal salatana tamma wa ighfir dhunubana amma wa la tukhzina yawm al-qiyamah. Innaka la tukhlif al-mi'ad. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Anta mawlana fansurna 'ala al-qawmi al-kafirin. Allahumma rabbana la tad'a lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafartahu, ولا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا ذو حاجة إلا أعطيت حاجته. اللهم ربنا فيسر أمورنا مع راحة لقلوبنا وأبداننا. اللهم ربنا فيسر أمورنا مع راحة لقلوبنا وأبداننا. اللهم ربنا فيسر أمورنا مع راحة لقلوبنا وأبداننا. اللهم ربنا فارحمنا فإنك بنا قادر، ولا تعذبنا فإنك بنا قادر. اللهم ربنا فارحمنا فإنك بنا قادر، ولا تعذبنا فإنك بنا قادر. اللهم ربنا فانصرنا من القوم الكافرين. اللهم ربنا فانصرنا من القوم الفاسقين. اللهم ربنا فانصرنا من القوم المنافقين. اللهم ربنا إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، واغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Allahumma salli ala mlobaki ruksa, lakini viongozi itabakia inshallah.
اللهم ربنا فارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك بنا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأموالنا وأولادنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعياذك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي حسد وذي سحر ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا جملنا بالعافية والسلامة، ورزقنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Thank you. Thanks so much for coming. Okay, thank you so much. Nimefurahi pia tumeonana. Okay, about your bank. Yes, UBA. Okay. Everything is okay.
Mwambie kuna ugeni mzito na mambo ya Sheikh kwa Maulidi.
Total Fiscal Solution ni wasambazaji na wauzaji wa mashine za EFD na risiti zake original Tanzania nzima. Tuna ofa ya punguzo la bei kwa mashine zetu za EFD aina ya Tremo S na Tremo M kutoka 590,000 mpaka 550,000. Pia kwa punguzo la annual maintenance contract kutoka 150,000 mpaka 120,000 inayojumuisha ETR mashine tu. Mashine zetu za Incotex zinapatikana kwa 590,000 tu, ambazo ni Incotex 181F na Incotex 133. Tunauza paper rolls original za TRA. Tuna electronic signature devices. Tuna printer yenye uwezo wa Bluetooth. Fika kwenye ofisi zetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupigie kupitia namba 0755 22 59 70. Tupo kwa ajili yako.